Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Aywa TV, tukiwa tuko viwanja vya Duga Shamsul Maarif al-Islamia hapa, na ikiwa leo ni siku yetu ya mwisho ya sherehe hizi za Maarif Day, tumetembelea katika moja ya biashara ambazo zimefunguliwa hapa katika sherehe hizi za Shamsul Maarif, na nimekutana na mfanyabiashara hapa akiwa anafanya biashara zake. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Omar Saidi.
Kumbe somo yangu bwana.
Naam.
Unatokea wapi wewe?
Mimi natokea Lushoto.
Vipi, umejisikiaje kutoka Lushoto mpaka hapa kwa ajili ya kuja kufanya biashara? Umeona faida gani na umepata kitu gani mpaka leo hii tunamaliza sherehe hizi za Maarif Day?
Tunasema tunashukuru alhamdulillah, tumefika hapa kwa ajili ya kufanya biashara na tumejumuika kiujumla na wenzetu wa Maulidi, na tunashukuru alhamdulillah, Mungu amejalia tumepata kitu chochote kitu, kwa sababu watu ni wengi, ndo wengine wanahitaji hiki, wengine hiki, ndo kama hivyo.
Leo ni siku ya mwisho ya Maarif Day. Wewe unajisikiaje?
Kwa mimi najisikia faraja kama shughuli ilivyoendelea kufanyika, imefanyika vizuri na hatimaye leo ndo tunahitimisha jambo la Shamsu Maarifa.
Sasa watu leo wataondoka, na wewe je, ushazoea kukaa katika eneo hili? Hii imekaaje kwako kama mfanyabiashara?
Kwa mimi kwa leo kusema ukweli nimefurahika tulivyojumuika wote, lakini pindi watakapoondoka kidogo kutakuwa kidogo na huzuni kidogo, kwa sababu tumezoea kuwa wengi kama hivyo.
Kwa hiyo wewe unapenda hii sherehe ziendelee?
Kama ingekuwa na uwezekano ningeomba ziendelee, sababu ni faraja pia kukutanika Waislamu kiujumla.
Nimeona hapa fulana nyeupe hizi. Eti hizi shi bei gani hizi fulana?
Hizo mwalimu bei yake tunauza 4,000 tu, lakini kwa hii nitakupatia zawadi mwalimu.
Utanipa zawadi mimi?
Naam.
Basi nitashukuru sana. Mpenzi mtazamaji, umeona faida ya kutembea ni kujua mengi. Nimepata mimi zawadi ya fulana, nitakwenda kuvalia kanzu na mimi ili jioni niwe ni mwenye kupendeza zaidi. Asante na tukutane baada ya swala ya zafa. Na unawaambiaje sasa ambao wapo wanakutazama hivi sasa, ambao wako mbali na wewe kupitia Aywa TV?
Mimi nachowashauri, nachowasihi, tujumuike, tuwe katika kamba moja, kwa sababu Waislamu tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Ndio kama hivyo.
Shukrani sana.
Alhamdulillah.
Asante kwa zawadi bwana.
Shukrani sana.
Huyo ni alikuwa mfanyabiashara, na walilahi alhamdu ametuambia kwamba hadhara kama hizi zinakuwa zina faida, wamefanya biashara zao na wanahuzunika jinsi ambavyo leo sherehe inakwisha. Kama unavyoona sasa hapa, huyu alikuwa akiuza kanzu na fulana nzuri hizi za kuvalia kanzu, na kanzu zenyewe zipo hapa na ni bei rahisi. Na kanzu unauzaje shehe wangu?
Kanzu tunaanzia 10,000, ndio hivyo.
Na kuendelea au na kushuka?
Ndio hivyo, kwa sababu tunamalizia tunafanya ofa kwa wale ambao watakaohitaji.
Mimi sipati.
Hata wewe unapata ofa.
Na ni mwaka wangapi wewe unakuja katika sherehe hizi
Kwa sasa nina miaka kama 4.
mfululizo? Tofauti na hapo,
Tofauti nashukuru kwa sababu ninavyotembea pia napata changamoto ya biashara na huaga na kuaga na najifunza mambo mengi zaidi jinsi watu tunavyokusanyika ndio tunajifunza.
miaka hiyo iliyokuja na mwaka huu kuna utofauti gani?
Tofauti au tofauti, watu ni wengi na biashara zimefanyika vizuri, tunashukuru alhamdulillah.
Basi wao wanasema, haswa huyu ndugu yangu anasema yeye kwamba biashara zinafanyika vizuri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe leo ndiyo siku yake ya kuchuma zaidi, kwa sababu leo ndio ni mwisho wa sherehe hizi za Shamsul Maarif al-Islamia. Ukitembea unakutana na mambo mazuri. Naondoka na fulana mimi. Wewe je, karibu hapa katika banda hili ujipatie fulana zako kwa ajili ya kuvalia kanzu kwa ajili ya kupendeza. Ni mimi mtangazaji wako Omar bin Ali kutoka hapa hapa Aywa TV. Tukutane baadaye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kupita pita kwangu hapa katika sherehe za Maarif Day, nimeona kuna gari hii ya mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mwalimu wangu Sheikh. Sheikh, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kif halak?
Alhamdulillah.
Tamam.
Aywa TV inataka kujua wewe umetokea maeneo gani?
La ilaha illallah. Mimi natokea mji wa Dar es Salaam,
Umetokea Dar es Salaam.
jiji la amani.
Amina ya Rabbi. Sasa wapenzi watazamaji wa Aywa TV wanataka kujua kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya Maarif Day kuna natija gani kwako wewe?
La ilaha illallah. Kuna natija gani? Alilmu bil amal. Ilmu ni neno la Kiarabu lina herufi hizi, na amal ni neno la Kiarabu lina herufi hizi. Herufi zilizoko kwenye neno ilmu ndizo hizo hizo zilizoko kwenye neno amal. Hii ni kuonyesha kwamba uwiano, hakuna ilmu bila matendo. Hii ndio silsila yetu, na tumekuja kwa ajili ya kubembeleza radhi. Maneno ya Saidina Ali anasema, laisa alilmi bitalim, alilmu birridha. Wassalamu alaikum.
Asante sana. Huyo alikuwa ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akituambia kwamba yeye amekuja kutafuta radhi za elimu, na hapa bado tupo nje ya, nipo na mzee hapa ambaye amekuja kwa ajili ya kumtashkhisi Mtume Muhammad. Sheikh, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Unatokea wapi babangu?
Mimi natokea Lushoto.
Naam, umetokea Lushoto kwa ajili ya kuja kumtashkhisi Mtume Muhammad hapa katika viwanja vya Maarif. Unajisikiaje na umechuma kutoka nini mpaka leo siku ya tatu?
Nimechuma kweli kweli,
Kitu gani ambacho umechuma?
nimechuma ilmu na dhikiri.
Ndio. Unawaambiaje watazamaji ambao wanakutazama hivi sasa?
Nawaambia nao wasirudi nyuma katika mambo kama haya, kwa sababu umri ni kitendawili. Saa yote unaweza ukaondoka, saa uondoke kwa faida, usiondoke kwa hasara.
Leo ni siku ya kilele ya sherehe za Shamsul Maarif Day. Wewe umejiandaje na sherehe hizi?
Nimejiandaa vizuri sana, nimejiandaa kufanya kila aina ya taa. Alhamdulillah.
Basi nikushukuru sana na nikutakia Eid njema ya Maarif Day.
Amina, amina, asante sana.
Haya, huyo Maarif Day imeanza juzi Jumatano na leo tunakamilisha. Tangu ianze Maarif Day, wewe umejisikiaje na mpaka leo siku ya tatu leo tunataka kwenda kuikamilisha?
Mimi kiukweli katika siku zote mbili hizo na hii ya leo ya ukamilifu ni siku ambayo inanihuzunisha kwa sababu sina uwezo na sina nafasi. Ile tani ningelikuwa na nafasi ningeomba jambo liendelee hata mwaka mzima, watu wawepo tu hapa wakipishana kwenda na kurudi, kwa sababu kuna furaha yake, kuna mafunzo yake, kuna kila aina ya sababu ya namna ambavyo watu ukiwaona hapa kuna jambo ambalo linazalika katika moyo wako kwamba wenzetu, wazee wetu, Sheikh Ibn Marehemu, kina Sheikh Ayubu, kina Sheikh Bakari, kwamba kitu gani wametuachia. Kwanza unaweza kukutana na mtu ambaye hujakutana naye miaka 100, ukakutana naye hapa. Mtu ambaye hujakutana naye miaka 40 ukakutana naye hapa. Mtu ambaye amefariki unaweza kupata taarifa zake hapa. Kwa hiyo ni mazingira ambayo hautamani kuondoka mapema, hautamani kuondoka mapema kabisa.
Una neno gani ambalo unalisema kuhusiana na kumjua Sheikh Samir bin Sadiq ambaye ndio mudiri wa sasa?
Kwa mudiri huyu ukitaka kumchambua unaweza ukakosa uanzie wapi. Unaweza ukakosa useme neno gani. Maana unaweza ukasifu mwisho wa siku ukakosea. Kiufupi Mwenyezi Mungu amweke. Kama kuna uwezekano hamuweke tena, amweke zaidi. Ni heri tutangulie sisi, yeye abaki.
Na leo ni Zafa, umejiandaje na Zafa wewe?
Kwa kweli katika miongoni mwa vitu ninavyovipenda katika hadhara hii na hicho kinachotajwa Zafa. Kwa kweli Zafa nalipenda sana. Zafa mimi linasisimua sana katika hadhara hizi. Hivyo naweza nikasema ni jambo ambalo nalokaribia hapo mbele yetu, ni jambo kubwa ambalo linapendwa na kila mtu, kila mwenye kuja mazingira haya. Hakuna ambaye atakwambia nalichukia Zafa, bali watu wote watakwambia tunalipenda Zafa. Hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie muda ufike ili tukalishuhudie Zafa, na litakuwa ni Zafa ambalo kwa Tanzania na nje ya Tanzania haijawahi kutokea Zafa kama hilo, na hakuna ambaye atakuja kuweza kulipiku Zafa kama hilo, na hakuna mfano za kusema tembea Afrika Mashariki yote na kati, wapi Uingereza, Dubai, hutoweza kukutana na Zafa ambalo linafanywa katika mazingira ya viwanja vya Shamsul Maarif.
Katika vikosi vya Zafa hapa Shamsul Maarif kuna kikosi nasikia huko zamani kilikuwa kinaitwa Fikra. Je, hii Fikra ipo au imekufa?
Hii fikra wallahi tunasikitika. Tunasikitika kwa sababu fikra ipo, lakini fikra si kama ile ya zamani. Fikra ambayo ilikuwa kweli ukifikiria wakati huo wa Zafa lazima uanze kuifikiria fikra. Yaani wakati wewe unalifikiria Zafa unaanza kuifikiria fikra, leo itakuwaje? Leo fikra itakuja na namna gani? Itakuja na staili gani? Lakini inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu aijalie fikra iweze kurudi kama zamani. Sisi tulikuwa ndo wapenzi na waanzilishi wa hiyo fikra. Kwa sasa hivi tumetoka toka kidogo, tuliowaachia, basi inshallah tunaomba waweze kuilinda fikra na iweze kurudi kama zamani.
Nikutakie mimi Idi njema, Idi ya Maarif Day.
Asanteni sana, na sisi tunawashukuru. Mwenyezi Mungu awajalie, awabariki katika matangazo yenu na kurusha kwenu hadhara kama hii. Mungu awape baraka zaidi inshallah.
Unawaambiaje sasa watazamaji ambao wanakutazama wewe kama watazamaji wa Aywa TV, wewe kama uko mbele ya kamera hii unawaambiaje?
Naomba waweze kuipa nguvu na waweze kuisamani na kuipa thamani zaidi Aywa TV iweze kusonga mbele na iweze kutoa matukio zaidi na watu waweze kupata faida kutokana na Aywa TV. Asanteni sana. Salamu zenu kwa mkurugenzi na kiongozi wa Aywa TV, yeye haweze kusimamia jambo hili na TV hii isiweze kurudi nyuma, iweze kusonga mbele zaidi.
Nikushukuru sana.
Asanteni sana.
Haya, huyu alikuwa ni baadhi ya wanafunzi ambao wamepita hapa Shamsul Maarif, lakini wako, huyu anaitwa Almaarufu Nzibo. Huyu kwa sasa yuko majuu huko, kama sio Mbeya basi ni Arusha, lakini ametoka nje hii ya Tanga na ametueleza jinsi gani anavyosikitika kwa kumalizika kwa Maarif Day, lakini amesema yeye kwamba ni mpenzi mkubwa wa Zafa, na pia usikute tutaweza kuona kwenye Zafa
Nitakuwepo.
na utafanya yale mambo yako.
Nitafanya mambo yangu, sijazeeka bado. Bado niko na Zafa, Zafa na mimi bado niko na Zafa.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Haya. Mpenzi mtazamaji wa Aywa TV, ni nje tu hapa na lango la kuingilia na la kutokea magari ya kwa ajili ya kuwaleta wageni wa kwenye sherehe hizi za Shamsul Maarif al-Islamia. Na kama unavyotuona hapa, nipo na mfanyabiashara dadangu. Dadangu, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Rehema Abubakari.
Unatokea wapi mamangu?
Natokea hapa Makorora.
Makorora sehemu gani?
Hapa Tanga.
Tanga kuna sehemu inaitwa Makorora?
Hapo soko jipya hapo. Hapa Tanga mjini hapo Makorora.
Wanaitwa Argentina.
Argentina.
Na wewe umefunga safari kutoka Makorora soko jipya mpaka hapa Argentina kuanzia juzi, jana na leo. Umejionaje?
Biashara ni nzuri. Alhamdulillah.
Biashara ni nzuri.
Biashara ni nzuri, tunauza, riziki tunapata. Kama hivi, kama sasa hivi juisi nishamaliza mzigo wangu, naongeza mzigo mwingine tena unaletwa.
Walillahi alhamdu. Na unajisikiaje ikiwa leo ndio siku ya mwisho hii tunaelekea kwenda kuimaliza Maarif Day? Wewe kama mfanyabiashara ambayo umetia kambi hapa kutoka juzi mpaka leo, unajisikiaje wewe?
Mimi najisikia furaha kwa sababu nafanya biashara. Yaani nafanya biashara mpaka mimi mwenyewe nasema yani nashukuru. Kwa hiyo nasikia amani, nasikia furaha, natamani pia iendelee, yani isiishie leo.
Kwa nini iendelee na leo ndio siku ya mwisho?
Si unajua tena kwenye hivyo kama sehemu kama hivi unapata riziki, unauza sana. Kwa hiyo yani unatamani tu kwamba izidi tu kuendelea, lakini ndo tumefika tamati.
Na huu ni mwaka wako wangapi?
Huu ni mwaka wangu wa kwanza kuja hapa.
Ulikuwa ukiwa ukifahamu katika kama kuna sherehe kama hizi au ulikuwa hujajipanga?
Nilikuwa sijafahamu kama kuna sherehe kama hizi. Yani nilikuwa tunasikia lakini nilikuwa sina ule udhubutu kwamba niende. Yani kunajua tena kila kitu mpaka upate mtu wa kukushika, yani mtu wa kukueleza kuna namna hii namna hii basi, lakini kwa vile tayari nishafika.
Lakini tangu juzi na jana, watu ambao wewe umewaona kama wewe mfanyabiashara ambao umeona matukio ambayo yanafanyika hapa Shamsul Maarifi, watu ambao tangu juzi wamekuwepo na jana na leo, umeona kuna tofauti gani ya watu?
Watu wanazidi kuongezeka. Juzi kulikuwa kuna watu wengi jana, lakini leo watu ni wanazidi kuwa watu wengi zaidi.
Ala, unawaambiaje sasa wapenzi watazamaji ambao wanakutazama wewe kama mfanyabiashara?
Jamani, mimi nawaambieni karibuni hapa Shamsul Maarifa, na Yani mdada yoyote, yani mtu yoyote ambaye upo huko nyumbani kwamba unawaza nitafanyaje, yani mimi nakushauri njoeni, yani sehemu kama hapa Shamsul Maarifa kama hivi, unaongeza mtaji wako unakuwa. Yani kama mimi kwa ujumla mwenyewe nimejionea juzi, jana, leo, kuna namna moja ama nyingine ambaye nimevuka. Kwa hiyo sehemu kama hivi mkisikia njoeni, mimi nawashauri wafanyabiashara wenzangu, pesa ipo, alhamdulillah.
Na hapo naona unauza biashara gani kwani wewe? Hebu tusimame kidogo.
Hapa mimi nauza hapa, kuna hizi hapa, kuna kashata hizi.
Naweza kula hii kashata?
Kula. Kula.
Nile.
Kula.
Asante. Nimeambiwa nile kashata.
Kuna juisi na maji baridi. Pale kuna pipi.
Na ni shilingi ngapi ngapi zote hizi?
Hizo nini?
Hizi kashata mara ubuyu huu.
Ubuyu 200 200, kashata, karibu mteja, kashata 100, juisi 500, maji, biskuti, vipo.
Shukrani sana. Huyu alikuwa ni mfanyabiashara na kanionjesha kashata na ameshika mfano wa biashara anazouza ni juisi na maji. Hii inaonyesha kwamba wakina dada kama hawa wanasema kwamba wamechangamkia fursa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ukiona maeneo kama haya na wewe kama mfanyabiashara unatakiwa uchangamkie fursa kama alivyoiona huyu dada amechangamkia fursa yake na akanionyesha kashata ni tamu kweli kweli. Yuko hapa tu, ukiingia tu hapa Shamsul Maarifi, ukitazama ili lango la kuingilia wageni utamkuta huyu dada. Ni mimi mtangazaji wako Omar bin Ali kutoka hapa hapa Aywa TV, ulimwengu kiganjani. Sina la ziada, wa ma alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa sasa tumo ndani ya majengo haya ya Al-Firdausi hapa Shamsul Maarif Al-Islamia, tukiwa tuko katika banda la vitabu ambalo vitabu vya aina mbalimbali ni ilmu ambazo zimekusanywa na watu wa aina mbalimbali. Sheikh, assalamu alaikum.
Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu, sijui wewe mwalimu.
Kwa majina unaitwa nani?
Sahib bin Uthman Mashomba.
Unatokea wapi Sheikh Swahib?
Mimi natokea Lushoto.
Naona leo umekuja hapa kwa ajili ya kuja kutuletea elimu. Umetuandalia nini wewe siku ya leo?
Mwalimu, hapa kuna elimu nyingi hapa. Na hivi vitabu ambavyo tunavyoviuza ni vitabu vinavyotoka katika maktaba Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub.
Vinatoka?
Katika maktaba Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub ambayo amevikusanya, vingine ambavyo amevitunga.
Mfano unaweza kutuonyesha?
Naam, naam. Kama mfano wa tafsiri ya Juzuama ipo hapa. Tafsiri ya kuna tafsiri ya Tabaraka Dhil Ula na kisha kuna tafsiri ya Barazanji.
Zote hizi amezifasiri Sheikh Muhammad Ayub.
Naam, naam, naam mwalimu.
Unawaambiaje sasa sherehe ambazo wewe zinaendelea na leo zinafika tamati, kwa wewe kama mfanyabiashara umejionaje?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu ni kwamba majambo haya ya wazee yana faida kubwa, na pia tumepata faida kubwa ya ilmu, na kisha tumepata faida kubwa pia ya riziki ambazo ndizo ambazo tunazifanya hapa mwalimu.
Kwa hiyo biashara kwa upande wako ilikuwa nzuri.
Alhamdulillah, nashukuru nimepata faida sana vizuri, alhamdulillah, na kisha amepata thawabu kwa sababu hili jambo nalofanya ni jambo la Mwenyezi Mungu na pia ni jambo la kusambazia umma ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ikiwa leo ndio siku ya mwisho ya Maarifi Day, wewe kama mfanyabiashara kwako wewe imekaje?
Kwangu mimi imekaa vizuri kwa sababu kila kitu kinaenda na kadari. Huwezi ukachukia kwamba bwana Maarifa Day imeisha, wala huwezi kwa ukasema bwana ukaleta maneno mengine kwamba bwana sijui nini. Mimi ninafurahi kwa sababu bwana leo ndio siku yetu ya kumaliza jambo, na kesha ninafurahi kwa sababu kilele cha jambo letu likishafikia kikomo.
Wingi wa watu kama hawa unaowaona wamekuja kwa ajili ya hili, wewe umejifunza nini?
Mimi nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza kwa kushikamana na maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisha pia nimejifunza pia katika maneno ya Mtume asema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hao maneno hayo ambayo ndio nimejifunza sana katika hadhara hii hapa.
Nikushukuru sana, asante sana.
Asante sana mwalimu.
Huyu alikuwa ni Sheikh Shaibu kutoka kule Lushoto.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.